Haya, wanasemanga mjinga kilivuka. Wanasemanga mjinga kilivuka mwenyeji mchakani, si ndio? Haya, anaita bibi ya Boniface, amerivuka, amefundishwa, amefungua macho, ameongezewa akili. Unajua na kina nani amemuongeza akili na amefunikwa, amefungua macho? Wale masa wa YouTube, wale mafans wa YouTube wamempea idea, wamepea wasia, wamepea bila nafanya, fanya this, fanya this, fanya this, upanje pesa, fanya hivi, fanya hivi. Yeye akaingia na kichwa akafanya hivyo. So wanavurugana, wajui shida iko wapi, wajui watamaliza shida aje. Mwanaume anataka bibi wawili, mwanamke anataka kwe peke yake. Haya, so wamekuja kuitana waweke amani, wamekuja kutana waweke ceasefire au peacefire, imeshindikana. Wanatukanana, wanapigana makofi, wanatoleana maneno mazito mazito. Ha, hizi ndio watu naita ndoa. Hizi come and stay ndio watu naita ndoa. Hizi kuja tuishi ndio watu naita ndoa. Hizi dating ndio watu naita ndoa. Hizi mpango wa kando ndio watu naita ndoa. Wacheni kukoshea ndoa heshima. Wacha kuharibu jina ya ndoa. Mbona nyinyi mnaitwa jina ya ndoa? Kama mtu uko come and stay, sema mimi niko come and stay. Hivyo tu. Usiweke kitu nimemuoa, ni sema uko come and stay na uko naye mtoto. Full stop. Bullshit wa Kenya. Kama una dating, mwambie ndio mimi na date kwa huyu mwanamke 5 years na niko naye mtoto. Full stop. Stupid wa Kenya, mambo ya kuweka ndoa, ndoa. Unajua ndoa ni nini? Marriage ni nini? Hmm? Kama uko mpango wa kando, sema mimi niko na mpango wa kando na huyu dada, wewe ni mwanaume, tumekaa na yeye tuko na watoto kadhaa na kadhaa. Full stop. Hivyo si unasema mambo ya ndoa, unaharibia ndoa heshima. Ni kama mtu akuite wewe Mkristo na wewe si Mkristo. Wako mtu akuite pastor na wewe si pastor. Ni kama mtu akuite sheikh na wewe si sheikh. Ni kama mtu akuite wewe Muislamu na wewe si Muislamu. Yes. Hapana haribia ndoa jina. Hapana haribia marriage jina. Na hizo puzi zenyu, na hizo malaya zenyu unafanya, na hizo ukahaba zenyu unafanya, na hizi zina zenyu unafanya, hizi mbuchu mbuchu, puchu puchu, unapigana puchu puchu. Wakenya unajua ni vitu ngapi wanapenda kama hawa? Wakenya wanapenda mambo ya sex, mbuchu mbuchu. Wanapenda mambo ya mbuchu mbuchu, kupigana miti. Wakenya wanapenda mambo ya uongo. Wakenya wanapenda mambo ya uongo na mbuchu mbuchu na mambo ya pesa. Hizo vitu Wakenya wanapenda sana. So Boniface, wewe ni mwanamume, mi nasema fikiria mtu wangu. Tumia akili badala kutumia kitambi. Tumia akili badala kutumia maneno nyingi. Unaongea kama mtoto wa kike. Bibi yako pia ni redio, wewe pia ni kasuku. So hii nyumba sijui nani wanasikizana aje. Kama unataka bibi ya pili, kwanza una hiyo pesa yako unaweka nayo. Chukua watoto uende ufanye nao DNA. Zile watoto unasema ni Ayub. Enda uchukue ufanye nao DNA. Wakishajua ni watoto wako, ndio sasa uanze kupigana hapa juu ya bibi wawili. Watoto hujafanya DNA ukajua ni zako. Sasa ukichukua hapo na si zako, sitakuwa nafanya kazi ya bure. Kwanza ukitaka kuwa na bibi wawili bila unataka, chukua watoto, enda ufanye DNA, ujue kama ni zako. Kama ni zako, kuja ung'ang'ane kukuwa na bibi wawili. Na mimi sijui kama Wakamba wanawazana na bibi wawili. Bila hujui mapenzi. Wanajua tu kufira, lakini hajui mapenzi. Wanajua tu kupiga miti, lakini hajui mapenzi. Wanajua tu mbuchu mbuchu, buchu buchu, lakini hajui mapenzi. Kwa sababu kama ungejua na mapenzi, Boniface, haugeonyesha bibi yako madharau mbele ya mwanamke mwingine. Kama unajua love ni nini, haugetukana bibi yako mbele ya mwanamume mwingine. Lakini nyinyi Wakamba hujui mapenzi wanaume, unajua tu kutanda.